Na karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Kalonga TV. Leo ninawaletea swali au majibu ya swali ambalo wakina mama au wanawake wengi wamekuwa wakijiuliza zaidi, kwamba dalili za hizi ni ugonjwa gani zaidi ambao unaweza ukawa unawasumbua zaidi wakina mama. Kuna swali nimejiuliza, kwa nini wakina mama wanatoka na uchafu ukeni? Au kwa nini akina mama wanakuwa na miwasho sehemu za siri? Sasa leo nimewaletea dalili za fangasi ukeni. Yaani ukijiona una dalili hizi japo moja au mbili kati ya hizi, basi wewe inawezekana ukawa una fangasi ukeni. Kitakachofuata labda kupata vipimo ambavyo vitathibitisha rasmi kwamba wewe una fangasi ukeni au una malazi mengine ya kike au ya njia ya haja ndogo au ya haja kubwa. Lakini hapa leo tutaangalia dalili. Dalili hizi ni kama zifuatavyo. Muwasho ukeni. Kama wewe unapata muwasho sehemu za siri hususan ukeni, basi fika kabisa hiyo itakuwa ni fungus ya uke. Sasa fungus ana tabia moja, yeye analeta miwasho ya sehemu husika mara kwa mara, na wakati mwingine usipopata matibabu yaliyokuwa sahihi, inawezekana ukatumia dawa na usipone. Yaani unatumia baada ya siku mbili inajirudia tena tu. Sasa hii ni kwa sababu mbalimbali kwa nini fangasi unatumia dawa na mwisho wa siku miwasho haiishi. Nitakuja na jibu, fuatilia video hii. Dalili ya pili, muwasho, kupata maumivu wakati wa kujisaidia. Tumeona kuna wanawake wengi wanapata changamoto wanapoenda kujisaidia, hususan haja ndogo, wanapata maumivu makali sana. Ukiona unapata maumivu hayo, moja ya sababu au ya sifa moja hapo ya fungus ni kusababisha maumivu katika organ ambayo wanaishambulia wao. Kwa hiyo ukiona unapata haja ndogo unajisaidia na bado unapata maumivu, fikiria inawezekana ukawa una fungus ya uke. Mbali tuna maumivu wakati wa kujisaidia, lakini pia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, haiza na mume wako, hauna nani wako mwingine yoyote ambaye unashiriki tendo la ndoa na unapata maumivu sehemu ya uke, basi fikiria kuwa inawezekana pia ukawa una fangasi za uke au ukeni. Dalili ya tatu ambayo inathibitisha fika inawezekana ukawa na dalili ya fangasi ukeni ni kutokwa na uchafu mweupe kama uji. Wakati mwingine uchafu huu huambatana na harufu kali. Sasa wanawake wengi wanapoona uchafu unatoka wanakuambia kwamba inawezekana nimemaliza hedhi yangu, kwa hiyo ule uchafu unatoka. Hapana, hakuna sehemu ambapo uchafu utaendelea kutoka utasema hiyo sehemu ya kawaida. Hivyo unapopata kuona uchafu sehemu ya siri unatoka, fikiria fika inawezekana uchafu huo unatoka kwa sababu fungus wamevamia njia au organ sehemu yako ya kike. Sasa kuwashwa uchafu huu mara nyingi unaambatana na muwasho au kuuma au kuhisi kama unatamani kuingiza kidole ukune mara kwa mara. Lakini hiyo ni ishara mojawapo kuwafika hapo umevamiwa na fungus sehemu ya uke. Uchafu huo unakuwa ni mzito na ni mweupe. Wakati mwingine unawezekana ukawa na rangi kama cream, lakini ukawa umeambatana na mwasho mara kwa mara. Wahisi ukawa unatumia dawa lakini inarudi kwa sababu umekosa matibabu yaliyokuwa sahihi, na ndio maana unakuta UTI hayakuishi, hizo fangasi hazikuishi, PID hazikuishi kwa sababu hujapata matibabu yaliyokuwa sahihi. Sasa unawezaje kujikinga na usipate fangasi ukeni? Kuna njia tatu mpaka mbili. Njia ya kwanza, kuhakikisha eneo lako la uke linakuwa safi muda wote. Nikisema safi inamaanisha unapoenda kujisaidia haja ndogo, jitahidi kuchukua muda wa takriban dakika 2 mpaka 3 kuosha eneo lako la uke, na hii itakusaidia kuepukana na tatizo la fangasi sehemu za uke au sehemu za siri. Tatu, hakikisha nguo unayoivaa usio nairudia, kwa maana ukivaa baada ya muda fulani ibadilishe. Hapa namaanisha nguo ya ndani, lakini pia nguo hizi hakikisha zinakuwa safi na usipende kuvaa nguo ambayo haijagusa maji, kwa maana haijafuliwa, nguo mpya.
Sana sana zinapelekea maradhi haya kwa sababu mpaka inapata upya, maana yake ndani yake na chemicals zilizotumika kutengenezea hizo nguo. Kwa hiyo inashauriwa zaidi kabla nguo mpya kuvaa, hususan nguo ya ndani, basi itie majini kwa maana ya kufua kwanza na sabuni, ikauke juani na kisha uweze kuvaa. Kwa kufanya hivi utakuwa umejisaidia zaidi kuepuka na tatizo hili la fangasi ukeni. Tatu, usipende kushare nguo za ndani au nguo zozote mwilini. Nguo aliyovaa rafiki yako ni vizuri ukaifua vizuri na ukaipiga na pasi, kwa maana kuinyoosha ndipo uingize kwako mwilini. Kwa maana ukisema uvae nguo ya jirani yako utakuwa unahamisha wadudu au infections kutoka sehemu ya rafiki yako au ndugu yako na kuja kwenye sehemu ya mwili wako. Tatu, epuka kuwa na wapenzi wengi. Mara nyingi maambukizi haya yanatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hivyo unapokuwa na wapenzi wengi utakosa kujua ni yupi anayekuletea maambukizi haya ya fungus mara kwa mara. Inawezekana ukawa unatumia dawa lakini usijue ni nani anayekupelekea kupata maambukizo haya ya fungus ukeni. Hivyo wewe mwanadada, wewe mwana mama, epuka kuwa na wapenzi wengi. Mwisho wa siku watakuwa tatizo hili la fangasi ukeni kwako litakuwa kuwa ni historia. Hivyo fangasi ukeni inatibika, fangasi ukeni inakingika, ni wewe tu kuchukua maamuzi. Thank you.